Hapa jioni leo ni nkugonza maana yake nini Mpoki?
Tumuulize kwanza Mr. Kiaruzi.
Nikugonza.
Sasa si nimekuuliza wewe.
Tumuulize kwanza Mr. Kiaruzi.
Hivi sio nakupenda?
Mimi na maana nne. Mr. Kiaruzi ni kugonza maana.
Nikugonza manake nakupenda.
Wewe
Wewe ni mwaya wa wapi?
Ni mwaya Kamachumu. Kamachumu ni wilaya ya Muleba Kaskazini.
Sasa mimi natoka Kagoma, ni kugonza. Yaani wewe ukisema nakupenda, mimi nakupenda sana. Yaani nikugonza ndo mpenzi wangu huyo ambaye sitomwacha.
Haya, sawa sawa.
huyu ni hii ni haya wapi Kagoma.
Wa Muleba, Kagoma, huyu kama chumu.
Kagoma, huyo Kamachumu.
Ili mradi tu.
Mimi unajua kinachonifurahisha mimi jeuri zenu na namba yenu mlopata.
Issue sio ujeuri. Njoo na facts zinazoeleweka. Yaani wewe usiropoke ropoke.
Asa fact na maana BOT hawana fact.
Yaani wao ukiwaita waelezee, wataelezea research yao imefanyikaje na kwa nini iko vile.
Sasa inabidi basi tuwaite.
Wewe unachofanya ni upambe.
Mmemleta hapa mwaya mwenzenu huyu hata ila maji hapa. Namnunulia mimi hapa. Evarist, mletee maji kwanza huyo.
Kwani walivyosema da kila mtu anashika milioni 5 wote?
Unaniuliza mimi? Yaani mimi nina hela afu naulizwa maswali na mtu kama wewe. Nyinyi mnakula panzi mnasema senene.
Na kumbi kumbi.
Ujue Bwana Kiaruzi, huyu tunamweza wenyewe.
Mama. Kwa wapi kwanza?
Muulize.
Huyu ili afike kwao lazima apite Kagera, sababu hamna njia nyingine.
Anapita wapi?
Huyu kwake si mpakani Burundi kule.
Wapi? Huyu
Kwani
Nyakanazi.
wa Burundi huyu.
mpakani?
Akifika Nyakanazi anaomba usalimu amri, anaingia kushoto.
Mbona kama Mzaramo?
Ala, huyu sio hapa.
Kweli? Anafanania Wazaramo tabia zake.
Kwa jeuri anayoonyesha inabidi atueleze kwanza na degree ngapi. Kwa jeuri alionayo inabidi kwanza atueleze na degree ngapi.
Msaidie kumwekea mic yake.
Ana?
Unaona hiyo ndio shida yenu sasa.
Inabidi atueleze ana degree ngapi. Kwa jeuri aliyokuwa nayo bwana.
Unaona matatizo yao. Unaona matatizo Roman, mimi nimekwambia hao watu hawana maana, wameongezeka watatu tu, wanaanza kuhoji degree.
Inabidi kwanza atueleze ana degree ngapi.
Okay, jioni ya leo tumetembelewa na Kiaruzi hapa na baadaye tutakuja kuwa na wageni wengine kama nilivyosema. Kikubwa ni kutazama mkoa wa Kagera. Umesikiliza ile ripoti?
Ni kweli nimesikiliza.
Lakini mimi nakujua kama Kiaruzi vile ninavyokujua. Kama una utambulisho wako tupe. Kama utakuja kihaya sawa. Baada ya haya bana ushaanza kuulizia degree humu ndani.
Mimi naitwa Mwesiga Kiaruzi. Nimekuja, ni mkazi wa Dar es Salaam lakini asili yangu ni mkoa wa Kagera.
Ndio.
Wilaya ya Muleba Kaskazini. Kwetu panaitwa Kamachumu na mbunge wangu kule anaitwa Bwana Charles Mwijage au mzee wa sound.
Mm.
Kule ndo nyumbani.
Charles Mwijage.
Lakini nimekuja hapa kama mdau wa mkoa wa
Tumempigia naye simu inaita.
Mm.
Kagera ili kuzungumzia changamoto na fursa ambazo zipo katika ambazo zinatukabili.
Mm.
Kwa hiyo nadhani utambulisho huo kwa leo utafaa zaidi.
Mm.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Ile ripoti uliiona?
Niliiona.
Uliipokeaje kama mdau wa maendeleo? Maana naona unaenda sana hivi.
Kusema kweli ile ripoti nimeiona.
Mm.
Na ile ripoti mimi kama mwana Kagera imeniumiza sana.
Mm.
Niseme ule ukweli. Nadhani sio mara ya kwanza pia.
Mm.
Tumekuwa tunakaa pale mkiani nadhani kama mwaka wa pili hivi, kwa sababu sio mara ya kwanza inatoka ile ripoti.
Mm.
Kwa maana kwamba mkoa wa Kagera unafanya vibaya kiuchumi.
Mm.
Na ile ni ripoti ambayo imefanywa kitaalamu. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kuja na sababu
Kuipea.
Ya kupinga.
ambazo zitakupa uzito wa kusema upinge ile ripoti ukaeleweka.
Huwezi kupinga. Mm.
Unaona? Kwa hiyo kusema kweli ile ripoti nimeiona na nimeipokea kwa masikitiko, sijaipenda mahali ilipotuweka. Lakini ukweli ni ukweli, ndio hali halisi.
Tafiti inapingwa kwa tafiti.
Yes.
Okay, toka wiki iliyopita tumejaribu kujua kuulizana kwa nini tumefika pale. Kwa sababu tunajua watu wa Kagera walivyo. Kuona kama tuko wa pili kutoka mwisho
Au wa pili kwa kuwa na kipato kidogo.
mkoa wetu.
Baada ya Simiyu.
Yaani unajiuliza sababu ni zipi? Watu wengi walitoa sababu kwamba hatujawekeza kule, mambo ya kisiasa, yani vitu vingi vingi. Mimi nataka vya kutoka kwako wewe ambaye sasa upo field kabisa.
Nini kinafanya Kagera iwe nyuma kwa wewe tu upeo wako bila kusikiliza mtu yote?
Mimi bwana, kusema ule ukweli nitajaribu, wanasema mficha uchi azae.
Mm. Mm.
Nitajaribu kusema ule ukweli kutokana na vitu ambavyo ninavijua mimi kama mwana Kagera.
Ndio. Mm.
Kuna mambo ambayo inabidi tuyakubali.
Uh-huh.
Kwanza tukubali ukweli kwamba hatujawa katika ile nafasi kwa bahati mbaya. Sawa? Wala hakuna upendeleo wowote, ni kwamba tunatakiwa kuwa pale.
Mm.
Hali ya uchumi ya mkoa wa Kagera ni mbaya sana. Tupo katika hali ambayo ni mbaya tofauti na ambavyo inatakiwa kuwa. Imezoeleka kwenye jamii kwamba kwenye jamii yetu ya Kitanzania, Wahaya sisi unajua ni watu wa kuvimba eh?
Sana.
Sisi tunavimba bwana mzee.
Eh.
Majigambo.
Yaani unajua ukikutana na Mhaya sijui nikwambieje bwana.
Lazima atambe.
Mm.
Hata kama ni mtu mdogo, yani akianza kuelezea vitu anavyofanya utasema okay.
Mm.
Unaanza kuogopa. Unaona? Kwa hiyo kuna factors mbalimbali ambazo zimetusababisha kufika pale.
Mm.
Na mimi ninachosema kwa wanakagera wenzangu ambao wananisikiliza sasa hivi, kitu cha kwanza ili tusolve hili tatizo tunatakiwa kuaccept, tukubali hii hali tulionayo kwamba tumefika hapa mahali tulipo, tutafute chimbuko ni nini.
Mm.
Mimi hapa leo nitaelezea vitu ambavyo ninavijua kwa mtazamo wangu mimi, ambavyo naona kwamba ndio labda vimetufikisha pale, na mtu mwingine labda popote huko alipo ana vitu ambavyo yeye anaviona.
Mm.
Lakini leo nitajaribu kuwa mkweli bila kuficha chochote au kufanya utetezi.
Bila kupepesa. Sawa. Tutarudi na Bwana Kiaruzi, Taki Aruzi, akiwa na yale ambayo yeye ameyaona.
Mm.
Ni hapa pa jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Sasa kwa sababu tuko na mdau wetu hapa,
Mm.
Washa data.
mimi nafikiri tuanzie pale kwenye kuwasha data.
Twende pale.
Leo nitatumia jina la nyumbani Taki Aruzi, eh?
Mm.
Sawa.
Tulisema kwamba una mambo ambayo wewe umeyaona
Mm. Yeye kama yeye
wewe kama wewe ambayo yamedororesha maendeleo ya mtu mmoja mmoja kule mkoa wa Kagera. Yaani ile mzunguko wa pesa au uchumi hakuna.
Hakuna, ni kweli, ni kweli.
Yeah, tuanzie hapo sasa.
Sawa. Kwa jambo la kwanza ambalo mimi naliona ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa mkoa wa Kagera kudorora ni kilimo cha kizamani. Kumbuka kilimo ndio chanzo kikuu cha, ndio kitu ambacho kinaendesha uchumi wa mkoa wa Kagera, ndio uti wa mgongo wa taifa letu Tanzania kwa ujumla.
ni uti wa mgongo.
Lakini kwenye mkoa wa Kagera pia watu wengi zaidi wategemea kilimo. Na kwa kweli unapozungumzia kilimo unazungumzia kahawa ambayo ndio zao kuu la biashara.
Mm.
La pili unazungumzia ndizi, migomba, ambalo ni zao linategemewa kwa chakula.
Ndio.
Sasa nianzie kwenye zao la kahawa. Kihistoria, kahawa ndio zao ambalo limesomesha watu wote. Unaona tuna ujanja hapa mjini, watu ambao wanaona maisha mazuri au wengine ni wasomi wakubwa. Kija kufuatilia utakuta wamesomeshwa na pesa za kahawa. Unaona? Kahawa limekuwa ni zao kuu la kibiashara katika ule mkoa kwa vizazi,
Miaka hiyo.
Miaka hiyo kuanzia mababu zetu sisi tumekuta kahawa ndio zao kuu la biashara. Sasa kuna mambo mbalimbali yalitokea of course hapa katikati, lakini kile kilimo cha kahawa kimekuwa kikiendeshwa. Sisi kama watu wa mkoa wa Kagera tumeshindwa kubadilisha kile kilimo cha kahawa kiwe cha kisasa. Tumerithi ile mikahawa kama vile ambavyo unarithi nyumba. Unakuta mkahawa ukiangalia ule mmea umezeeka, umechoka. Alipanda babu yako, Akaja baba yako, ule mkahawa babu yako akavuna pale, akapata ada ya kumsomesha baba yako.
Mm. Mm. Babako naye kavuna, kapata ada kukusomesha wewe.
Baba yako naye akavuna, akapata ada ya kukusomesha wewe. Sasa hivi wewe ni mtu mzima na wewe una watoto, bado unategemea kuvuna pale pale kwenye ule mkahawa.
Eh. Mkahawa ule ule.
Ule mkahawa umeshachoka. Kwa maana hiyo uzalishaji umeenda ukishuka wa kahawa. Sina takwimu, wataalamu watakuwa nazo, lakini Huo ni ukweli. Ile mikahawa imechoka.
Kwa hiyo kahawa sio kama zamani.
Watu, kahawa sio kama zamani, uzalishaji umeshuka sana kwa sababu watu wameendelea na mikahawa ile ya zamani, wameshindwa kuanzisha mashamba mapya na kupanda mazao mapya, yani kupanda kahawa mpya na kuzipanda kisasa. Kwa sababu sasa hivi kilimo ni biashara, hamna tena kilimo cha mazoea. Kilimo ni biashara na unakifanya kilimo kisasa. Unaona bwana, hiyo ni namba moja. Ukiangalia aina ya kilimo kinachofanywa ni kilimo cha mazoea ya kusema ule ukweli. Sawa. Kilimo cha sasa hivi, mimi nimebahatika kutembelea mikoa ambayo wana maendeleo makubwa kwenye kilimo kama Iringa, Njombe na Mbeya. Ukiangalia kilimo kile wanakifanya kisasa mno. Hawakai na mimea ambayo imechoka kama nilivyosema mwanzo hapa. Mimea kama wanachukua, wanatafuta mbegu ambazo ni, kuna mbegu mpya ambazo zimetengenezwa kitaalamu.
Kuna mbegu mpya sasa hivi.
Mm.
Zimezalishwa kisayansi, kitaalamu. Wataalamu wamezalisha zile mbegu, wanajua kwamba hizi mbegu zitasaidia, zitakuwa na uzalishaji mkubwa, kwamba mmea huu una potential ya kuzalisha kwa kiasi kikubwa kuliko hii ya zamani. Sasa sisi tumeng'ang'ania zile zile za zamani. Unaona? Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana. Unaona? Kitu kingine ni ile hali ya ukiangalia ule udongo.
Mm.
Bukoba udongo, ile ardhi imekuwa overused. Ile ardhi imechoka.
Mm.
Ardhi ile imechoka, na kutokana kwamba watu ardhi imechoka haina tena rutuba.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo uzalishaji ni mdogo, hakuna kitu, ni vitu vichache sana utapanda vitu vikakubali.
Kama zamani mtu akona sehemu anatoa eka 100, sasa hivi amini mazao kwenye eka 100 labda uko unapata labda kahawa gunia labda 300. Usitegemee ukapata 300 kwa sababu imechoka.
Haiwezekani.
Hiyo ndo maana rutuba kupungua.
Haiwezekani kwa sababu ile mikahawa, ile mimea imezeeka na ardhi ile imechoka, kwa sababu ardhi ni kama gari.
Mm. Mm. Mm.
Ardhi lazima uimaintain.
Kabisa.
Lazima uweke mbolea, ulime vizuri, kwa sababu wataalamu wanasema, kwa sababu unajua watu wa Kagera sisi ni wajeuri.
Mm.
Sawa. Mtu anakuambia sisi tumezoea hivi bwana, babu yangu alikuwa analima hivi, hizi ndo zimenilea mimi na mimi nafanya hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hataki kusikia jambo jipya.
Sawa. Lakini sasa hivi kilimo kinaendeshwa kitaalamu.
Ni kweli.
Unaambiwa kwamba labda upande mimea yako kwa mistari, uache nafasi labda sentimita kadhaa kati ya mmea na mmea, unaona?
Mm. Utumie dawa ya kutoa magugu, dawa ya kukuza mmea, dawa ya kuua wadudu.
Utumie labda dawa ya kutoa magugu, dawa ya kukuza mmea, dawa ya kuua wadudu, unaona? Dawa uweke labda mboji, uweke na hizi labda mbolea za viwandani kiasi fulani kwa kiwango fulani, unaona?
Mm. Za viwandani.
Sisi tumekuwa ni watu ambao tunafanya mambo kwa mazoea, unaona?
Mm.
Ndio maana
Kwa mfano kama udongo umechoka tu unafanya.
udongo, mimi sio mtaalamu wa kilimo, lakini kwa namna moja au nyingine nimekuwa na shiriki kwenye masuala mbalimbali ya kilimo, sawa? Najua kinachotakiwa kufanyika ni kwamba udongo kama umechoka, na siku hizi unajua teknolojia imekuwa, udongo unapimwa kama ambavyo wewe binadamu ukiumwa au ukijisikia unakaa omaoma, ujisikii vizuri, unaenda hospitali.
Mm.
Wanakupima, wanakuambia okay, labda una upungufu wa damu au una upungufu wa vitamini fulani au una kitu fulani.
Kwa hiyo udongo nao unapimwa.
Ule udongo unapimwa, wanakuonyesha kabisa huu udongo una upungufu labda wa madini ya chuma, potassium, sijui kitu gani, weka mbolea hii ya aina fulani, au fai kwa zao fulani, sawa?
Haufai tena kwa kilimo.
Ila unafaje zao fulani au tupumzishe.
Unafaa labda kwenye zao fulani, lakini pia ili labda uzoe, ili labda uweze kuongeza uzalishaji, labda utumie mbolea ya aina fulani au badilisha mazao.
Au badilisha mazao. Sababu mazao uliyolima yanatakiwa strong.
Huwezi kulima mazao yale yale, unaona.
Mm.
Alafu kitu kingine, Bukoba, mimi ni mkoa wa Kagera, tumeng'ang'ania sisi kahawa. Tumeng'ang'ania kahawa, tumeng'ang'ania migomba.
Hatubadiliki.
Sahi. Kuna mazao mengine mbadala ya biashara. Kuna watu wachache ambao walijaribu kulima zao la vanila.
Mm.
Wanafanya vizuri.
Mm.
Unaona? Wanaingiza pesa, wanalima kibiashara.
Mm.
Unaona? Bukoba pia avocado zinakubali. Unaona?
Maparachichi.
Maparachichi yanakubali vizuri tu. Unaona? Wale wote ambao waliamua kuingia kwenye mifumo ya kulima kisasa, sawa, wamefanikiwa.
Tutarejea.
Tunarudia hapo.
Jioni ya leo.
Bado tupo na Taki ya Ruzi hapa jioni leo tukiwa tunautazama mkoa wa Kagera na tupo na wenye Kagera wenyewe wanakuambia vitu gani ambavyo wanaona vimedororesha maendeleo katika mkoa huo. Umeongelea factors ya kilimo, hasa ukizingatia kwamba zao kubwa, hata shule tulisoma kilimo cha kahawa
Bukoba.
Bukoba.
Kahawa ina ngapi?
Kuna tatu: Arabica, Robusta,
Mimi nakumbuka mbili, Arabica
ipi na ipi?
Arabika na Robusta.
na Robusta. Hiyo ya tatu siikumbuki.
Ndio hizo mbili.
Ipo Ghana, lakini kwa hapa Tanzania sisi tuna mbili.
Hizo mbili ndio kuu.
Hiyo ya Ghana sisi hatukujifunza, tulijifunza hapa kwetu hizi mbili.
Kakao ndo Ghana, sio?
Mimi nikawa nashangaa hiyo ya tatu kaitolea wapi?
Hatujaelewana kumbe. Aina za kahawa ziko tatu. Sema hapa Tanzania ndo ziko mbili maarufu ambao ni Arabica na Robusta.
Arabika, Robusta.
Robusta.
Robusta iko Rombo. Tumeelewana sio?
Arabika.
Arabica nadhani ndo Kagera sasa.
Na kahawa hii inayotembezwa labda barabarani.
Sawa sawa, tulijifunza hivyo shuleni.
No, zipo zote Kagera.
Hii ya tatu sasa inapatikana nchi gani hatujui.
Ipo mtaani wanatembeza na bilika. Hiyo ya tatu.
Haya, tukaangalia kwamba kilimo hiki kwa sasa hivi kimekuwa cha kizamani, yaani ile kuendesha kizamani kizamani kutokuruhusu upya ndio kumepelekea mpaka kudororesha zao linaenda likishuka kiwango.
Zipo Zimbabwe huko.
Pia ardhi kulima zao lile lile miaka nenda rudi bila kuruhusu mazao mapya yaje. Hiyo ni fakta ya nyingine ambayo tumeiona. Lingine
Kwa kumalizia au kuongezea hapo hapo ni kwamba hivyo vitu ambavyo nimevizungumzia ukiangalia sasa, ni vitu ambavyo vina madhara ya moja kwa moja kwenye kwanza kwenye vipato vya watu. Kwa maana uzalishaji ni mdogo,
hivi, ngoja kwanza, zao la ndizi lipoje? Sio la biashara?
tutalizungumzia kwa tumalize huko.
Okay.
Kwa hiyo vipato vya watu vimeathirika moja kwa moja. Vipato vya watu vimeshuka, sawa.
Athiri.
Lakini pia vipato vya watu vikishuka, ina maana uwezo wao unazidi kuwa mdogo wa kujikimu, uwezo wa kujikimu, uwezo wa kuendesha maisha unazidi kuwa mdogo. Ndio umaskini wenyewe huo.
Ndio.
Unaona eh? Lakini pia mchango wa mkoa wa Kagera kwenye uchumi wa nchi ina maana unazidi kuwa mdogo, kwa sababu ukiangalia zao la kahawa ni zao ni kati ya yale mazao ya kimkakati.
Mdogo.
Huwa kuna mazao ya kimkakati ambayo ni kahawa, kuna korosho, kuna pamba, kuna pareto na sikumbuki kama kuna zao jingine, na chai.
Mkonge,
Chai na mkonge ndio. Haya ni mazao ya kimkakati ambayo serikali
Inatazama.
inayatazama sana, na ndio maana ukiangalia kila hili zao, haya mazao yote utaambiwa kuna bodi ya kahawa. Yaani kuna
bodi ya korosho.
Bodi ya pamba.
bodi ya korosho na nini. Sasa kutokana na kwamba kuna hivi vyombo na ni mazao ya kimkakati, sisi wana Kagera tumekuwa ni watu wa lawama badala ya kutafuta majawabu. Sisi watu wana Kagera tumekuwa tunaamini kwamba serikali itatufanyia kila kitu. Unaona? Haya mazao ya kimkakati yapo kila mkoa, yako kwenye mikoa mingine. Kuna sehemu huko kuna pareto, kuna chai Njombe, ilikuwa Njombe juzi, kuna chai kule wanalima, unaona? Lakini pia ukiangalia mkoa wa Kilimanjaro wenzetu bado wanalima kahawa. Hata Arusha, unaona? Kwa hiyo sisi mkoa wa Kagera tumekuwa ni watu ambao tunalaumu badala ya kukaa tujaribu kuangalia kwamba sasa hivi hali inakwendaje, tuweze kufanya nini kubadilika.
Tufanyaje? Basi tuitishe mkutano.
Lakini pia kitu kingine ambacho kimeaffect ni ule ukulima wa mashamba madogo madogo. Sawa. Hakuna kilimo cha kibiashara kule kwetu. Unaona eh? Unakuta tu mtu ana kwa udogo.
Ni biashara kwa udogo.
Sawa. Kwa labda unakuta mtu ana shamba lake labda eka moja. Ndiye anategemea hapo alishe watoto wake. Siku auze.
Auze.
Siku akifa anagawa watoto wake 6. Ina maana kila mtu anachukua chini ya robo eka. Unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimechangia hali ya umaskini kuwa.
Hakuna ile mtu kwamba akishalima hapa anaenda kuuza kwenye kikiwanda.
Kwa hiyo utakuta mara nyingi watu wanailaumu serikali.
Hivi tuna viwanda Bukoba?
Sisi wana Kagera tunailaumu serikali kwamba serikali imetutelekeza, imefanya nini, lakini hapana, tunatakiwa kujiongeza.
Roimu haya katerekezwa.
Na viwanda vipi? Tuna viwanda kwetu?
Sasa ukija hapo kwenye swala la viwanda, sawa, kulikuwa na kiwanda pale Bukoba, sawa, cha kahawa. Sijui kama kipo au hakipo tena, lakini kama uzalishaji ni mdogo, ina maana kile kiwanda hakitapata malighafi ya kuweza kuzalisha, kusustain kile kiwanda.
Ndio.
Sawa. Kama huwezi kusustain kile kiwanda, ina maana ajira zitashuka.
Zitashuka.
Lakini ukiwa na kiwanda, unajua viwanda ni kitu ambacho kinachangia sana maendeleo ya nchi yoyote ile.
Yes, tengeneza
Sawa.
Maana kama hatuna viwanda, maanake hatuwezi kuwa na uchumi wa hivyo.
ajira.
Kiwanda kina Mtiririko mkubwa sana, kinasaidia vitu vingi. Sawa. Ukiwa na kiwanda hapa leo, sawa, cha kutengeneza kwa mfano kinywaji, sawa, ina maana utahitaji mtu asupply chupa, utahitaji mtu atengeneze lebo. Tumepata exposure, tumepata elimu, au madokta au maengineers sijui nani ambao sasa ndo wanalaumiwa kwamba wamekuja huku mjini, wamehamia huku, hawataki tena kwenda kule. Haitatokea tena kwamba kuna mtu atatoka ataacha jengo lake hapa Mbezi Beach au Masaki aende kuishi Bukoba.
Aende akakae kijijini, sio kweli.
Lakini ukimwambia yule mtu, bwana, hebu wewe kwa exposure uliyopata hii miaka uliyoishi Ulaya,
Yes.
exposure, ujuzi uliokuwa nao wewe kama profesa fulani, hebu njoo utumie huu ujuzi wako tujaribu kuwakwamia wenzetu.
Okay.
Jioni ya leo.
Bahati ya kuongea na mkuu wa mkoa wa Kagera.
Anaitwa Hajat Fatuma Mwassa.
Yeye alitupa tathmini yake jinsi ambavyo ameuona mkoa wa Kagera na mambo ambayo yamekuwa yanaendelea, maendeleo ama kutokuwa na maendeleo.
Ni jepesi kabisa. Kwanza tunatakiwa tujiulize formula inayotumika kupata hilo pato, au mtu wa mkoa wa Kagera ndio ana pato dogo, wa Dar es Salaam ana kubwa, wa Arusha ana kubwa. Formula gani inatumika? Formula inayotumika, unachukua pato lote la mkoa unagawanya kwa idadi ya watu. Sasa ndiyo formula iliyopo, sisi wana Kagera hatuwezi kupingana nayo, ni formula sahihi za kiuchumi, lakini mwisho wa siku unaweza ukaenda ukamkuta mtu wa Kagera ambaye anatajwa kuwa na pato dogo, lakini anaishi maisha mazuri kuliko yule ambaye amewekewa namba ya juu. Kwa nini? Kwa sababu yako maeneo ambayo namba ni kubwa, lakini ni madini, migodi inachimba inabeba madini yake, labda ni viwanda viko vingi, lakini wenye viwanda wanachukua. Hii haireflect moja kwa moja kwenye maisha halisi ya Mtanzania. Sasa kule Kagera hakuna viwanda vingi, kwanza hakuna viwanda vikubwa, hakuna uchimbaji mkubwa wa madini, hakuna biashara kubwa. Kwa hivyo vyote vinasababisha lile pato la jumla la mkoa linakuwa dogo. Hakuna maplantation. Kwa hiyo pato linalohesabiwa ni kahawa za mwananchi wa Kagera, mkulima wa kawaida, ni ndizi zake, ni karanga zake, ni maharage yake. Kwa hiyo ukiangalia nyumba ya mwananchi haukuti mbavu za mbwa za hivyo. Nyumba nzuri, maisha mazuri na kiwango cha elimu kizuri. Hilo la kwanza tunajivunia. Kila mahali utakapoenda kuna chakula na kila kaya ina chakula. Lakini iko mipango mikubwa tunayofanya sasa ya kuongeza, kukuza hilo pato la mkoa. Kwa mfano, tumeanzisha sasa viwanda na vingine vinaendelea kujengwa, viwanda vya uchakataji maziwa, viwanda vya kukausha na kukoboa kahawa, viwanda vya, na tunakusudia kuweka viwanda vya uchakataji wa nyama na mazao mengine ya mifugo, lakini tunakusudia kuongeza uzalishaji wa kahawa uwe dabo, uwe mara mbili ya sasa. Kwa hiyo haya yote yatakapokamilika yataongeza sana pato la mkoa wa Kagera.
Okay, hakuishia hapo.
Sisi tuna encourage uwekezaji. Kipaumbele chetu ni wazawa kama unavyosema wenyeji, lakini pia tunafikiria kushawishi na wengine ambao si wazawa lakini wenye mitaji waweze kuziona fursa. Kwa hiyo kabla ya kumalizika kwa mwaka huu tutakuwa na kongamano kubwa la uwekezaji ambalo litazitangaza fursa zote ambazo tuko nazo ili wenye nia ya kuwekeza, wenye mitaji ya uhakika waje wawekeze, kwa sababu Kagera ni mkoa potential sana na watu wakiwekeza hawatojutia kuingiza pesa yao. Sisi tunakuza viwanda vya kahawa, viko vidogo vidogo, lakini tunataka kuweka vikubwa, yani watu waweke vikubwa zaidi. Lakini ili waweke vikubwa zaidi kunatakiwa kutazama swala zima la upatikanaji wa malighafi. Yani hiyo kahawa tutakapoidabo ndio ita attract sasa watu kuweka viwanda vikubwa zaidi, kwa sababu kahawa itakuwa iko ya kutosha. Lakini kuna eneo lingine ambalo ni muhimu, potential, na lina hela nyingi sana, lilikuwa halijatazamwa sana, ni eneo la uvuvi na ufugaji. Mkoa wa Kagera ndio mkoa pekee Tanzania uliotengewa eneo kubwa zaidi la Lakini mpaka sasa hivi vitalu vingi bado viko wazi na vile ambavyo vimechukuliwa havina ufugaji wa sasa wenye tija. Watu wameweka ng'ombe wa kawaida kabisa wa kienyeji. Sasa tunataka kutangaza ili hiyo fursa itumike vizuri na hiyo ardhi itumike vizuri, ili waweze kuzalisha nyama na maziwa ya kutosha, hata ikiwezekana kwa export. Na ni imani yangu kwamba hizi biashara mbili, ufugaji wa kisasa na uvuvi wa kisasa, ukiongezewa nguvu kama ambavyo tumepanga, pato la mtu mmoja mmoja kwa watakaoingia kwenye hiyo biashara litaongezeka sana. Mimi Wanakagera nawapongeza sana kwa sababu wako tayari kwa mabadiliko na wanaunga mkono kila juhudi zinazoletwa na serikali. Kwa mfano sasa sana watu wangu wa nguvu Wanakagera wote.
Huyo ni mkuu wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Fatuma Mwassa.
Wa Kagera.
Mmemsikia wana Kagera?
Tumemsikia vizuri sana.
Amemsikia, ameongea vizuri.
Na huyo kaletwa Kagera baada ya kutoka Morogoro.
Ya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameongea vizuri sana kwa kweli, na ameaddress kitu ambacho ndio mara kwanza namsikia hapa, kitu ambacho nimekizungumzia pia hapa kuhusu uchache wa fursa za kiuchumi.
Yeah.
Hili swala ndio tatizo na ndio mzizi, yani ndio chanzo cha matatizo yote ya umaskini wa mkoa wa Kagera. Kutegemea sana kilimo cha zao moja la kahawa, sawa, na kutokuwa na njia nyingine, njia mbadala za namna ya kuzalisha na kuweza kusurvive na kufanya biashara.
Njia mbadala.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo hivi vyote ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amevitaja, endapo vitatekelezwa, vitaweza kuleta mabadiliko mazuri na vitaweza kuleta maendeleo ambayo kabisa ni ya kweli na halisi katika kwa watu.
Maanake hapa tunaangalia kizazi kijacho.
Yes.
Sisi ndio tushafeli.
Mm.
Wale
Wanaokuja.
Hatujafeli sana lakini.
watoto wetu sasa. Inabidi sasa sisi tuanze kutengeneza njia nao kwa ajili ya kizazi kijacho.
Yes. Kijacho.
Juhudi ndo kama hivyo mlivyosema, tuungane,
Yeah.
Tuungane.
tuzungumze, tupange, tutekeleze. Maana tunaweza kupanga afu tukaishia kupanga. Okay.
Yeah,
Yeah.
Sawa.
sasa kwenye swala la kuungana, huyu mwenzangu amechokoza mada nzuri tu. Kuungana ni jambo la msingi sana. Mwanzo wakati tunaingia tulikuwa tunaongelea swala la kwamba Wachaga wenzetu walianza hili jambo muda mrefu sana kwa mambo ya kahawa na nini, lakini sasa na sisi kwa nini usige mfano wa mwenzako kwamba huyu kama anafanikiwa mimi nafeli wapi? Lakini sasa sisi na sisi tumeliona hilo kwamba sasa wewe umemwongelea Ruge ameshafariki sawa, lakini sisi tulioko kwa nini tusiwe na maono kwamba na sisi tuanzishe kitu ambacho tunaweza kukiita hata Buhaya Festival, kwamba tukakutana na wadau kwamba jamani, hebu tule pamoja, tunywe pamoja, tuzungumze ya kwetu, tunafeli wapi ama tunakwama wapi? Kama huyu mwenzangu anafanikiwa, mimi nakwama wapi? Haya mambo ya kusema kwamba nani ataweza, si huyu hawezi, hapana. Mimi na wewe tukubaliane kwamba jamani, tukianzisha jambo fulani, hebu tushirikiane pamoja kwamba tuna jambo letu na sisi tukutane siku hiyo, watu mle mnywe, mjue kwamba sasa hii ni Buhaya Festival. Mnakutana, kuna shida gani mkoa wa Kagera? Tukwamue wapi, tumekwama wapi, tusaidiane wapi, ili hata na kizazi ambacho tunakizungumzia vijana wetu nao tuwe nao pale kwamba jamani, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Kumbuka kuna kipindi tulikumbwa na corona kama unakumbuka, lakini kuna kipindi tulitafuta kashwagara, kila mtu alitafuta mti wake na mpaka ukamtibu.
Nakumbuka vizuri.
Sasa vijana wetu ukimletea hata kitu kinaitwa kashwagara hajui. Lakini siku hiyo kwa nini usiandae kwamba jamani, sisi Bukoba Buhaya Festival tuna hii miti shamba imekuwa ikisaidia hiki, hiki kimekuwa kikisaidia hiki. Ukiona mzee ameshika kibuyu kazi yake ni hiki, mzee akivaa kanzu kazi yake ni hiki, vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hayo tuongelee na swala la maendeleo, tunakwama wapi? Shida ni kwamba tupate muda wa kukutana. Lakini mimi kama Kazaura nimekuja na wazo kama alilokuwa nalo Marehemu Ruge kwamba tuwe na siku moja ya kukutana wadau, tuzungumze jambo letu. Au nadanganya ndugu yangu?
Ni kweli.
Yeah.
Ni jambo zuri sana ndugu yangu.
Na ni lini?
Tutafanya Jumamosi tarehe 21.
Okay.
Lengo na nia na madhumuni, kwanza watu watambue umuhimu wa kula vyakula vya asili. Ukizunguka mtaani unakuta mabango mengi yameandikwa nguvu za kiume, sijui nini, dawa dawa dawa. Sasa hiyo sisi tunaikataa.
Kwamba watu waanze mapema kula vyakula vya asili. Sisi tulipokulia tumekuwa na wazee wetu walikuwa wanatuchemshia vyakula bila kutumia hata mafuta, lakini sasa hivi vijana nakwambia anataka sontojo. Sasa wewe nyumbani kwako Mwambie chakula, mimi nataka chakula cha kuchemshwa.
Shata shata.
Na siku hiyo tutakuandalia vyakula mbalimbali, kutakuwa na mbumbo.
Unakulaje vitu vya kuchemsha?
Marius, mbumbo unaujua? Kutakuwepo na mbumbo, kutakuwepo na ndizi nshoro. Vijana wetu hawajui hata zile njugu mawe nyekundu.
Mimi nitakuja.
Kutakuwepo na kibambala, kutakuwepo na mboju, entura
Entula,
Ventura.
zitakuwepo.
entongo.
Waone hata matunda mbalimbali ambayo yalitulea kama mashasha, masharazi yatakuwepo pale.
Thomas.
Njoo na kijana wako ajifunze kwamba tamaduni hizi zimetulea mpaka hapa tulipo na zimetusaidia na tumesurvive. Yeah.
Ya, mimi ninachotaka kusema kwa kuongezea hapo kwamba tuje na vijana wetu.
Okay. Ndio.
Binafsi mimi mwenyewe limenifikirisha sana na niseme kweli naanza kujisikia vibaya ile kwenye hilo, kwa sababu nikiangalia watoto wangu
Sawa sawa, sawa sawa.
Hawajui.
hawajui vizuri. Kwa hiyo tu ni vizuri tuanze kuwapeleka watoto wetu, kuwa expose, kuwapa expose waelewe kwamba okay, wapajue nyumbani kwetu, wajue nini kipo, utamaduni ukoje, wapate ile attachment.
Yeah. Tuanze mapema. Yes.
Unaona?
Unajua wale watu wanasema mtasema.
Mtasema.
Na mtasema.
Unaona?
Ndio hii sasa.
Sawa, mimi nafikiri bado tuna muda wa kuendelea kujipanga.
Sawa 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 sawa.
Tujipe muda na sisi tumeleta haya mazungumzo hapa jioni ya leo kwa sababu moja.
Ndio. Ndio.
Mkoa wa Kagera sio mdogo
Kabisa.
Ni mkubwa sana, mkubwa sana.
Na makabila ya pale yana historia katika Tanzania.
Sana.
Kwa hiyo ni mwanzo wa mazungumzo. Tutarudi tena.
Sawa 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 sawa.
Kwa sasa hivi tukapumzike.
Sawa.
Tutulize akili.
Tutulize akili.
Umaskini usituvae.
Asia kama mlivyosema, sio
Tukatae umaskini.
Sisi sio maskini.
maskini, sio maskini.
Tukatae umaskini.
Tukatae.
Tukatae umaskini.
Jioni ya leo.